Naftali alikuwa na pressure, anapigwa kichwa mpaka machozi yanamtoka. Hebu tupe ripoti leo Naftali, unaendeleaje?
Bwana asifiwe. Kwa kweli namshukuru Mungu wa madhabahu hii hapa. Ni Mungu wa ajabu sana. Nimepata uponyaji wa hali ya juu sana. Mimi nimeumwa na pressure kwa muda mrefu sana. Kuna wakati ilinipiga pressure nikalazwa pale Dodoma siku 9. Nikaja hapa lakini naingia kanisani, nimeokoka, naingia kanisani natoka, pressure haishi. Nikaenda kwa nitumia dawa nyingi sana, dawa kali sana. Nikaenda pale Tabata nikapata Mgiriki mmoja huko pale, akanipima akasema hii pressure yako ni pressure ya kichawi au ya kawaida? Mbona sielewi pressure hii? Pressure iko 200 na kitu afu unatembea. Nikasema mimi sijui. Akaniandikia vipimo 4, vitatu. Nikaenda pale nani pale mjini hospitali ya hapo nani, nikaenda kupima hospitali jina mtoka, nikaenda kupima vipimo vyote vitatu. Nikarudi nikaonekana sina shida yote ya figo, moyo wala nani wala mapafu. Akanipa dawa zake, nikaendelea kutumia dawa zake, lakini bado sikupata nafuu yote ile. Ikawa tu inashuka kidogo, inaendelea, lakini naendelea kutembea hivyo hivyo. Hata mimi nashangaa hii pressure gani? Sasa siku moja jirani yangu mzee mmoja anaenda kumtembelea, nilivyokuwa naongea naye nilivyoondoka, akamwambia mke wake, aisee, mbona Msuya anatembea upande, anatembea kama achemea, yani mwili ulikuwa anatembea yani si kama sigusi chini, kama anapepesuka hivi. Kwa hiyo nikitembea kama narudi nyuma hivi, yani sijielewi. Alafu ilikuwa hata nikichumaa chini siwezi kuinuka. Na nainuka kwa tabu sana yani. Kwa mfano nikienda msalani nikitaka kuinuka niweke kama ndoo chini nishike niweze kuinuka nao hivi. Mwili wote joint hizo zinauma, kiuno, kila kitu kinauma yani. Sasa siku moja juzi tu, wala sio siku nyingi, niko nyumbani nishakunywa chai, nimekaa ndani naangalia simu hapo. Mke wangu yuko nje, anasikia kelele, tunapiga kelele. Anaingia ndani, anasema jambo na kelele kama tukapata msiba. Nimepigwa na kitu ambacho sikijui. Yaani kuja pata fahamu niko hospitali moja Rugamba pale, ndio patia fahamu pale. Mama akatoka anapiga kelele na kwanza akaomba akakemea sana. Akajirani mmoja naye alikuwa fundi pale akaja akakemea sana. Kwa hiyo nilipigwa na kitu ambacho sikielewi na sikupata fahamu yote ile. Yaani mpaka niko hospitalini nimeshaweka drip 2 tunaanza kupata fahamu kidogo. Kwa hiyo hali imenitesa kwa muda mrefu sana. Sasa juzi ndo akaja kijana anatangaza, bwana mchungaji Robert anakuja, twende kwa maombezi pale. Kwa hiyo kijana mmoja ata bahati. Basi nikamwambia basi siku ya mkutano twende. Kwa kweli nimefika pale nimeshangaa. Nikapata maombi pale. Ile pressure ninavyoambia ndugu zangu mpaka sasa hivi hapa, pressure hamna kitu, pressure kabisa.
Amen. Amen.
Hiyo pressure imeisha, situmia dawa, situmia mafuta wala maji wala kitu chochote kile. Pressure imeisha na mwili umekuwa mwepesi mpaka mimi nashangaa. Ya sasa hivi natembea yani kama kijana yani.
Yeah. Yes, yes.
Hapa nilipo na miaka 56, lakini yani nifikia mahali kwanza kuna wakati mimi nilikuwa nafanya kazi. Nilikuwa mimi ni dereva, nilikuwa safiri nchi za nje huko wapi, Malawi, Kongo, Zambia huko. Nilifika mahali mpaka nikakata tamaa ya kazi. Nikajihisi mwili yani hauwezi kufanya tena kazi. Maana hata kuamka nilikuwa nashindwa, asubuhi nikitaka kuamka na najifikiria sana kuamka. Kwa hiyo nikachukua uamuzi tu kwa kusema niache nistaafu kazi. Lakini bado nilikuwa na uwezo wa kufanya kazi sana. Lakini sasa hivi nikijiangalia niona kama naweza kufanya kazi hata kesho yani.
Jamani, Yesu anabadilisha, anarudisha ujana. Amemkarabati Naftali Msuya, amekuwa kijana. Kutoka kwenye pressure ya 200 kugongwa kichwa mpaka machozi yanatoka. Leo anasema natamani mnipe tena Scania Samtrela nipige ruti zangu. Hakuna Yesu anayeponya kama hivi. Bure.
Hakuna pesa, hakuna maji, hakuna mafuta, hakuna matunda, hakuna ndizi, wala hakuna udongo, wala chumvi. Ni kwa jina la Yesu tu. Mwache kuendelea kudanganywa, mtafute kweli. Hao wanaowaambia maji na mafuta wanawadanganya. Yesu aponyi kwa vitu hivyo. Anasema kwa jina langu mtatoa pepo. Hasemi kwa mafuta wala kwa maji. Hivi ni vifaa ambavyo watu hao manabii wa uongo vitengeneza kuwadanganya watu wajinga. Usiwe mjinga baada ya leo. Tazama Mama John alivyopona, tazama Naftali alivyopona bila pesa wala maji wala mafuta. Bure. Tokeni huko. Kimbia huko. Nasema nawe unanitazama kwa skrini yako. Toka huko ili Yesu akuponye bure. Lakini niwashuhudie, mkikaa kwenye hayo kwa kudanganywa hapo, hamtafika mbinguni, mtakuwa mnapoteza muda tu. Lengo la wokovu ni kufika mbinguni. Lazima mtafute wachungaji wanaofundisha kweli, mpate nafasi katika ufalme ujao. Mwenye masikio, tunapatikana kwa Dar es Salaam, tupo Kunduchi. Unapanda gari za Tegeta, unashuka kituo kinaitwa JKT. Ukishuka hapo utaona bango la Kanani Bible Church, lakini hata utaona bango la picha ya mchungaji, ili usipotee utaiona pale. Shuka hapo, uliza, utatupata. Kila Jumapili asubuhi na Alhamisi saa 9 jioni. Back to you John. Saizi unayo furaha sana.
Sana. Na furaha kubwa sana.
Haleluya. Na ameamua yuko Kanani Gongo la Mboto. Aha. Mke wako yupo hapa? Mke wako bado atakuja.
Mke wangu hajafika leo.
Aya, Bwana Yesu mbariki mtumishi huyu Naftali Msuya, hata baraka ambazo hazijatamkwa hapa ziwe za kwake. Ukampe kufanikiwa katika uzee huu, afanye kazi kubwa ya Mungu kuliko wakati mwingine wowote. Umemponya ili akutumikie. Kazi za giza zishindwe. Anayemlani, anayembariki, enenda na uzima wako. Asante sana.